Naam, mtazamaji wa Costa TV, mambo vipi? Bwana, mimi ni Emmanuel Fano, mtangazaji wako wakati wote na nyakati zote. Niko hapa kukuhabarisha habari za kimichezo. Leo niko na issue gani? Fatana na mimi Sako Tobako tuweze kufahamu kuna issue gani hasa. Bwana, leo natamani kukufahamisha kwamba klabu ya Simba katika sajili zake tano za ndani, na imesajili zaidi ya sajili tano, lakini sajili tano zimekuwa na malalamiko. Baadhi ya klabu ndogo ama klabu zenye uwezo wa chini ama daraja la chini zimekuwa zikilaumu Simba Sports Club mara baada ya usajili. Hizi ni baadhi ya sajili ambazo nataka nikupitisha leo uweze kufahamu kilichotokea ni nini. Kuna ishu ya Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni kweli alisaini mkataba wa awali na Yanga, ila alikuwa kwenye target na ripoti ya usajili wa Simba, ripoti ambayo iliandikwa na kocha Benchika. Msimu ulioisha Simba wakamfuata akasema amesaini pre-contract na Yanga kwa makubaliano aliyopewa na Yanga. Kagoma akasema nyinyi ofa yenu ikoje? Simba akampa Kagoma, akavutiwa nayo akasaini Simba, akaachana na karatasi za Yanga. Viongozi wakaenda mpaka Singida wakamalizana nao. Kwa hiyo Kagoma ishu viongozi wa Simba kupitia Magori ambaye yeye ndo anasimamia sakata zima la usajili hivi sasa, yeye ndo alipanda basi akaelekea kule akaenda akamchukua Mnyamwezi Yusuf Kagoma akamuingiza katika timu. Tuingie kwenye issue ya Lameck Lawi ambayo sasa mpaka sasa imekuwa na kipengele kikubwa sana kumalizika. Hii kila mtu anafahamu iliyotokea, ila Coastal Union wameleta tamaa baada ya kupata ofa kubwa ila wao washaingiziwa pesa na mchezaji aliingiziwa pesa ingawa Coastal Union wamerudisha pesa, ila mchezaji akabaki na pesa. Na kwenye maamuzi ya TFF iliwaomba viongozi wa Simba na viongozi wa Coastal Union wakae chini kwenye meza moja wayamalize, ili mradi mchezaji aweze kujua hatima yake ni ipi. Lakini Lameck Lawi mwenyewe amegomea mazoezi akiwa anaitaka Simba. Wenyewe anakuambia fanya mchezo na Uarabuni wewe. Pre-season unaifanyia Tanga, wenzako waenda kuifanyia pre-season huko Uarabuni. Kwa hiyo Lameck Lawi anaitamani Simba kuliko kitu chochote. Lakini issue ambayo ilikuwa na utata zaidi ni issue moja kubwa, issue ya mchezaji mwingine anaitwa Israel Patrick Mwenda. Hakuna asiyefahamu uwezo wa bwana mdogo huyu. Ni bwana mdogo mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kukaba pamoja na kushambulia. Ameshaisaidia Simba mara kadhaa katika michezo baadhi wa baadhi. Alishasaini mkataba mpya na Simba, ila baadaye akasaini na Singida, ila Simba wametumia hekima tu ya ubaba na utu uzima, wakamruhusu akacheze anapopenda. Kesi ikawa closed. Sababu ya msingi anazijua yeye, lakini chanzo changu cha ndani sana kinasema kwamba Israel Mwenda anaogopa kucheza na Shomari Kapombe, kwani Shomari Kapombe akiwepo katika timu ya Simba Sports Club, Isla ana uhakika wa kuto kupata namba. Hivyo Israel Mwenda akatamani kwenda kutafuta challenge nyingine ambayo anajua anaweza akapata namba na kucheza, kwani yeye ni bwana mdogo na bado ana nafasi ya kucheza zaidi. Issue nyingine ni ya Valentino Mashaka, mchezaji kutoka Geita Gold. Kuna kipengele walikubaliana endapo Geita Gold itashuka daraja basi mkataba wa Geita Gold na Mashaka utakuwa umevunjika. Na ndio hivyo, Geita Gold wameshuka daraja msimu huu. Jamaa akakusanya kilicho chake akaenda akasinya mkataba na timu ya Simba Sports Club. Sasa hivi uko zake Warabuni, ana kidunda huko cha pre-season. Kilichotokea Geita Gold wakataka kile kipengele cha mkataba wakakikata kabisa, wanataka afu wakakikata kipengele ili mradi mchezaji azidi kwa wao wamtumie katika ligi daraja la kwanza. Lakini Mashaka Valentino kesi yake ika closed. Huo ulikuwa mkataba wa nne ama mchezaji wa nne kuingia katika Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni Awesu Awesu. Na ukitazama mchezaji Awesu Awesu, kuna usela ama uuniuni ulitumika na viongozi wa KMC, yani Kinondoni Municipal Council. Timu hiyo, huyu alikuwa mchezaji halali wa KMC, ila kwenye hoja ya kipengele chake cha mkataba ni kwamba endapo akitaka kuvunja mkataba inabidi atoe milioni 50. Hivyo viongozi wa Simba aliwaambia Awesu Awesu akawaambia viongozi wa Simba, mimi bwana natakiwa nisinye mkataba na nyie, lazima niwalipe wale jamaa milioni 50 nivunje mkataba. Viongozi wa Simba wakasema sio shaka, sisi tunasajili wachezaji wa kuvunja mkataba kwa milioni 300, tushindwe milioni 50. Wakamwambia bwana milioni 150 hiyo hapo shika kwenye akaunti, akamtumbukizia. Alichokifanya jamaa Akaomba akaunti ya KMC akatuma hela kule. Alipowatumia fedha KMC wakaipokea. Walipoipokea akamwambia, bwana wewe, sisi hatuhitaji hiyo milioni 50, tunahitaji milioni 100. Mshikaji akaona we, hapana, yaani mimi na 150 niwatumie milioni 100, nibaki na 50. Kwa hiyo mimi nikafanya kazi ya milioni 50. Akasema hapana, nilichotumia kipo kwenye mkataba. Akawatumia, akaambia Simba nitangazeni bwana, mimi nishamalizana nao. Kwa hiyo ikawa issue kama hivyo, lakini KMC wao inaonekana kwamba bado kesi wameishikilia na bado mkataba wanautaka wa mshikaji Awesu Awesu. Hii ni Costa TV, usisite kutufollow, yani kutusubscribe channel zetu pamoja kulike na kushare. Mimi ni Emmanuel Fanuel, nilikuwa naye mwanzo mwisho.